Mama wewe, kumbe muoga. Toa takataka zako na usafishe chumba, uweke manukato mazuri, harufu zako za bangi zitoweke.
Subiri basi kwanza, mimi nimechoka bwana.
Side, umechoka mambo gani jamani? Mbona unakuwa hivyo lakini?
Nancy bwana, mimi si nipo.
Hapana bwana, kila siku unakuwa umechoka, ndo mambo gani haya?
Bwana mimi nimechoka bwana.
Side. Side. Side, na mambo gani hao unafanya? Kwani unanifanyia hivyo mimi nakuwa siriziki lakini?
Mimi nimechoka bwana.
Side, mimi nakuwa sikuelewi, kwani unanifanyia hivyo? Mimi nakuwa nakuhitaji.
Mimi sasa hivi akili yangu haiko okay na nimeshakwambia sio mara moja wala mara mbili.
Yaani nachoka Side. Kwani unanifanyia hivyo? Unataka mimi nikarizike wapi? Au una mwanamke mwingine? Niambie basi kama umenichoka.
Sasa hiyo ni maana ambayo wewe umemaanisha. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Nakuwa sasa sikuelewi, kwani unanifanyia hivyo Side? Au kosa langu mimi ni kukupenda?
Unachotakiwa kuelewa kwamba akili yangu haiko sawa. Ili swali linahitaji uwe free kimwili, kiakili, uwe una utulivu. Siko sawa Nancy.
Side, mimi nakuwa na upwiru sasa, unataka nipeleke wapi upwiru wangu?
Unataka kumaanisha nini? Fanya ujinga nikupige nikuue Nancy.
Baby, mimi nakuwa na miemko jamani. Unataka mimi nikafanye wapi? Usiwe hivyo. Nifanye nirizike.
Hebu jaribu kunielewa. Wewe ni mwanamke wangu na ni special kwa ajili yangu. Kwa sasa mimi siko sawa. Na unafahamu kama nikiwa niko na mood nzuri, basi una enjoy. Hebu jaribu kunielewa, kila kitu kitakuwa okay mama.
Basi nifanye nirizike. Unitoe upwiru, mwili wangu una joto Side.
Nancy. Subiri basi kwanza jamani.
Hapana.
Nancy. Yaani natoka kukwambia hili tena wewe hapo hapo tena unataka Nancy.
Hapana bwana.
Nancy. Utanitoa damu bwana. Nancy.
Nancy, mambo?
Poa, habari yako?
Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Nashukuru. Nilikuwa namuulizia Side. Yupo?
Yupo.
Nampigia simu simpati. Mwambie simu alioniuzia ni mbovu, hivyo anitafute.
Sawa, usijali nitamwambia, lakini samahani. Si jina langu umelifahamu vipi?
Sio wakati sahihi hata hivyo. Ila usisahau kumpa Side ujumbe wangu.
Sawa.
Nashukuru Nancy.
Sawa, asante pia.
Haya, asante.
Sasa ndo mnafanya nini mwanangu Doka?
Angalia mapepe yako mwanangu, tabia za kishambo ujue. Hayapo machejo mwanangu. Wewe unaleta machejo kabisa na kuelekeza kichwa changu. Mimi nakwambia nakupanga. Machejo hayo.
Kaka mimi nachukua misumari na kuamini afu hamna kitu chochote.
Hii muone huyu jamaa. Mwanangu mimi nikupange Side. Mimi sijawahi kukufanyia wewe uhuni katika vile pale vitu. Mimi nakuelekeza ile misumari yenyewe na mimi naiamini. Alafu ile pale tiba mapepe yako. Piga tizi, kula matunda matunda, maboga maboga fresh.
Kwa unapoona nimefanya mazoezi.
Nakuelekeza. Iko kitu ninachokuelekeza na kuelekeza kabisa na kupanga. Mimi siwezi kukufanyia wewe uhuni, siwezi kukuletea wewe usela kwa sababu wewe mwanangu Side. Wewe mimi mwanangu. Mimi siwezi kukufanyia wewe uhuni. Unaona bwana? Yaani mwanangu mapepe, unaita mapepe, mimi nakula kushi, mimi mapepe unaita wewe. Wewe vipi mwanangu wewe? Unaona habari zako hizo mwanangu? Wewe ushamba ujue mwanangu, unaita utoto ujue mwanangu wewe maskani hapo. Hi? Hi? Mama!
Vipi baby?
Poa.
Mzima.
Sasa ndo swali gani hilo jamani?
Basi nimekuletea matunda, karibu. Ni tamu?
Machungu.
Ni wewe.
Niache nakula mwenyewe. Kwanza embe lenyewe mbona dogo?
Sasa jamani, tunda lenyewe lilikuwa limeharibika. Sasa unaona nimelikata kipande.
Hapa tu. Mwanamke wewe.
Mbona wewe uko romantic lakini? Haoni mimi ninavyokujali lakini wewe hata hujali.
Yaani wanawake mimi mnanishangazaga. Sijui mnataka nini. Mwanzo nilikuwa ni bonge. Ukasema oh bwana Side pungua, nimepungua kuonyesha ni kiasi gani nakupenda. Sasa hivi nimekuwa kimbaumbau, mwembamba, wenyewe mnaita modo. Afu bado nasema siko romantic. Serious?
Shida yako wewe hauko romantic, nakupenda na kujali lakini hata wewe hujali.
Ah, siko romantic. Kwa niache niwe mwenyewe. Mimi siko romantic. Niache niwe mwenyewe.
Lakini ile tamtamu
Ona ulivyokuwa mloo.
cha mwisho basi. Alafu baby, wakati nimetoka dukani, kwa mdada nikutana naye. Akaniambia kwamba umemuuzia simu mbovu, kwa hiyo mtafute.
Lakini najaribu kufikiria kwenye stoku yangu jinsi unavyonielekeza, naona simfahamu huyo mtu.
Wewe utapeli tu.
Mimi nishaacha mambo.
Mdada mwenyewe yuko hivi, mrefu, mweupe, ana macho makubwa hivi. Kasema umtafute.
Hi? Si huyu hapa huyu.